Mwenzako zawadi zilizobeba mauti. Kama kuna mambo ya kuwa nayo makini kwenye dunia, sio kwamba tunapenda kufundisha haya, tunafundisha kwa sababu dunia ndivyo ilivyo. Usipowaambia watu ukweli, hawa watu watakuwa wanaangamia leo, kwa sababu karne tulionayo leo, mtu anaweza akakuonyesha na kupenda akakuletea kitenge, siku utakayoona kitenge ndio ugonjwa wa kansa utaingia kupitia kitenge. Waingiaje? Utajua mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anayekupa zawadi, mambo machache ya kuzingatia, hakikisha kwanza unamjua msingi wake wa rohoni mlivyo. Sio kila zawadi ni zawadi. Amen. Na ndio maana siku hizi mpaka maharusi kwenye sherehe wanabadilika sana. Akisema huu ni muda wa zawadi, utasikia asikumbatiwe bibi harusi. Uongo utasikia sio asikumbatiwe, lakini pia sio vizuri usimchumu. Sio kila busu ni unalopewa kwa unaamini busu, mengine lile busu linakusindikiza kaburini. Na ndio maana miaka hii tulionayo maharusi wengi wanaofunga ndoa za gharama hawamalizagi miezi 6, wanaisha. Alafu wanaona kawaida, wanaposti tu hizo mabosi, yaani jamani, juzi tu tulisherehekea kakicheni kako, leo umeshaondoka. Alafu shetani amekuwa mjanja, amewatengenezea na nyimbo zile za huzuni, tutaonana tena yani. Lakini nazipenda kweli yani, yaani mjaposti hivi moja naona kabisa, ona karibu akakana saundi vizuri, kataa kwa jina la Yesu. Kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema zawadi, hebu sema tena zawadi. Na ndio maana wakati mwingine anakuja mtu kabisa kwenye harusi yako, siku unaoa unaolewa, anakuletea zawadi. Akikuletea zawadi, yani ile zawadi ukienda nayo tu nyumbani ndiyo chanzo cha mafarakano yanaanzia hapo. Kila siku ukiifunga kile kitenge chako, mumeo anakuona kama pepo. Ukikitoa tu anaona malkia wangu katokea wapi tena? Mambo ya rohoni ni ajabu sana, ya ajabu. Na hata unafikiri ni kawaida, sio kawaida. Kuna siri. Kuna watu wamefukuzwa kazi baada ya zawadi za harusi walizopewa. Sasa anafanya kazi wapi? Yuko hazina huyu, yuko BOT huyu. Alipoingia kwenye harusi akasema tunampatia wapi? Tutamkamata pale pale kwenye zawadi tutakapomletea. Zawadi kabla ile kwako inaenda kwa waganga, inasomewa, inapigwa manuizo ya kutosha, inapigwa madudu ya ajabu ajabu. Ukipewa ukipokea, baada ya mwezi mmoja unashangaa, yaani baada ya ndoa barua ya uachishaji wa kazi ikatokea, kuanzia leo kazi basi. Usipojua unasema mwanamke niliyomoa na gundu. Uongo kweli?